Alexey, kwa nini unafikiri hivyo? Kwa nini kuna wanasayansi milioni 13 na hakuna matokeo? Lakini tunaona na kushuhudia maendeleo ya teknolojia.
Ndiyo, katika baadhi ya maeneo kuna maendeleo. Lakini maendeleo kama hayo yanapaswa kuwepo pia katika maeneo mengine. Biomedicine, nishati, kila aina ya teknolojia ya usafiri, si tu kwenye barabara, kuruka, kila aina ya fasi, teknolojia ya usafiri, yote haya yanapaswa kuwa yameendelea na kubadilika kwa njia sawa kabisa. Lakini hatuoni hili hapa. Pia kuna teknolojia za kijamii. Nilikumbuka tu kwamba yaani mashirika ya kijamii. Kwetu pia tuna mfumo uliojengwa kwa upande mmoja tu na haujabadilika sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kwa kweli kila kitu kinapaswa kubadilika. Yaani kila kitu kinapaswa kuendelea na kufuata sheria ya kukusanya uzoefu wa awali, uchambuzi, kuunda kifaa kipya, teknolojia au mbinu iliyo bora zaidi na kuendelea hatua kwa hatua. Mageuzi ya teknolojia na maendeleo ya kisayansi kwenye umeme ni mfano halisi kabisa. Hivi ndivyo inavyopaswa kuwa kila mahali. Lakini hii haipo. Na inapaswa kuwa. Tunayo mengi maeneo ambayo ni wazi yanakabiliwa na ukosefu wa maendeleo. Chukua genetics kwa mfano. Hiyo ni tunaweza tayari kukusanyika matofali kwa matofali vizuri, sio mchwa, lakini seli zingine rahisi zinaweza tayari kukusanyika. Lakini hii ina maana gani? Kwamba tunapaswa kupata faida fulani, faida fulani kutoka kwa hili. Basi na wakati walipogundua na kuanza kukuza elektroniki, tulipata matokeo mazuri. Walipogundua hizi mawasiliano ya simu, televisheni, pia mambo haya yote yalianza kubadilika haraka sana. Ndiyo hivyo. Teknolojia za kijeshi kwa mfano, na hizi mabomu ya atomiki na makombora haya ya balistiki. Haya yote yalibadilika haraka sana mbele ya macho yetu hapa. Lakini kwa nini hii sivyo katika dawa? Kwa nini bado hatuna betri? Betri ya kawaida kama sema betri ya kidole, lakini ambayo inaweza kuwasha sijui nyumba nzima kwa kama wiki. Kwa mfano, nasema hivi sivyo, inaonekana kama hii inapaswa kutokea dakika yoyote sasa. Na jambo la kufurahisha zaidi kuhusu hili ni kwamba inaonekana kama wanasayansi wote wanasema kwamba tunakaribia kuifanya au kwamba itatokea dakika yoyote sasa. Lakini hii haipo. Kwa nini? Nini kinawazuia?
Naam, ndiyo, nakubali. Hiyo ni kwa upande mmoja tuna maendeleo ya umeme, hebu sema, au teknolojia sawa za nyuklia, ndiyo, lakini ilikuwa wakati huo, siku za nyuma. Na sasa dawa haiwezi hata kufanya, kwa mfano, jino jipya au maono ya kuponya, ndiyo, kurudi kwa kawaida.
Ndiyo.
Lakini njia hizo za matibabu ya maono sio kweli matibabu, sio marejesho ya hali ya awali ya afya. Na kwa hivyo na yoyote na eneo lolote la afya, ndiyo, ni nadra sana kurejeshwa. Kimsingi haya ni aina fulani ya magongo, operesheni, vipandikizi, kitu kama hicho, ndiyo, lakini sio marejesho kamili kwa hali ya afya.
Ndiyo. Hiyo ni tuna hali ya kushangaza kwamba sehemu moja ya maisha yetu iko katika karne ya 21 au karibu katika karne ya 22 na mambo mengine ya maisha bado ni sawa na yale yaliyokuwa katika karne ya 18, 19 na hata mapema. Naam, ni wazi upendeleo. Hii si ya kawaida. Mwanadamu ni kitu cha ajabu katika ulimwengu, kwamba anaendelea kama kila kitu kiko sawa, kama kila kitu kinaenda vizuri, anaendelea kwa usawa katika pande zote. Ndiyo, labda tuseme kuna upendeleo mdogo kwa kipindi fulani, kama vile miaka 5 upande mmoja, halafu miaka 5 upande mwingine. Lakini kwa ujumla katika kipindi cha karne moja, upendeleo kama huo haupaswi kuwepo. Kuna kitu hapa hakilingani waziwazi na inaonekana kuna sababu za hilo.
Ndiyo, nilishangaa sana nilipogundua. Nilikuwa nasoma sana vitabu vya hadithi za kubuni utotoni mwangu, na hata sasa bado nasoma, kwamba vitabu vya hadithi za kubuni vinavyochukuliwa kuwa vya jadi ambavyo tunasoma sasa viliandikwa katika miaka ya 50 hadi 60 ya karne ya 20. Hiyo ni karne ya nusu imepita, na waandishi wa uongo wa sayansi tayari wanaruka Mars kwenye galati nyingine na kitu kingine, ndiyo, lakini hatuwezi hata zaidi ya dunia.
Kuna sababu kadhaa na kila moja inahitaji kujadiliwa kwa undani zaidi. Hapa. Sababu ya kwanza zaidi pengine moja muhimu ni kwamba kazi ya sayansi ya kisasa inajiweka kama nyumba ya utafutaji wa bure, nyumba ya mawazo ya bure. Lakini kwa kweli hii sivyo.
Ikiwa tunaangalia kidogo historia ya hivi karibuni zaidi au chini ya kumbukumbu, historia ya kuundwa kwa mradi wa kisayansi kwa ujumla, kwa sababu sayansi ni kwa asili kile tunacho leo ni mradi wa Ujerumani. Hapa, huu ni uvumbuzi wa Kijerumani tu. Huu ndio utafutaji wa ukweli, hoja, marudio ya uzoefu, yote haya ni, wacha tuseme, shule ya Ujerumani. Haitumiki tu kwa Ujerumani, ni kwa kusema mbinu ya jumla, kwa kusema. Shule hii ilitoka kanisani. Hiyo ni kwa asili mradi wa sayansi ulikuwa mpinzani, uliundwa kama mpinzani wa mradi wa kanisa. Mradi wa kanisa, dini yoyote, kile kilicho muhimu zaidi kwake ni mtu fulani, yaani ni nafsi ya Mungu ambaye ameumba kila kitu. Yaani kuna mtu ambaye anaumba kitu na mtu mwingine. Lakini sayansi ilichukua mradi ulioakisiwa kabisa. Yaani pale kuna kitu, mlipuko mkubwa, uliumba kitu na baadaye mtu fulani, yaani binadamu duniani.
Kweli sio wanadamu tu, lakini kila kitu, kila kitu, kila kiumbe hai. Jinsi Mungu alivyoumba viumbe vyote vilivyo hai, na hapa viumbe vyote vilivyo hai viliumbwa na Big Bang, ambapo kitu kidogo kililipuka, haijulikani kilitoka wapi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Na kisha hii, kutoka hii kitu alionekana mtu. Yaani, angalia, hii ndiyo mtazamo wa kisayansi, kwa sababu ukisikiliza mahojiano yoyote yoyote na wanasayansi wowote, utaona hili linaonekana wazi kama mstari mwekundu. Kama tukigundua kitu cha ajabu, haijalishi iwe mwezini au jangwani mahali fulani, mawe yanayosogea au kitu kingine chochote, au kama kuna michakato ya ajabu, wao daima wanatafuta ni nini kingeweza kusababisha hilo. Yaani, ni mchakato gani uliosababisha hilo? Wao daima wanapuuza uwezekano wa mtu fulani kuhusika. Ndiyo maana kwa ulimwengu wa wanasayansi, tuseme, viumbe wa ajabu kama wageni kutoka sayari nyingine tayari ni mzaha, kwa sababu dhana yao yenyewe inakataa hilo. Mimi binafsi nacheka sana wakati wanasayansi wa kisasa duniani wanajaribu kutafuta viumbe kutoka sayari nyingine. Hawana dini hiyo wala kanisa hilo, wanatafuta kitu fulani. Wao wataweza kabisa kugundua michakato hiyo. Lakini tuseme hivi, kama umetoka nyumbani na unaona kwamba bustani ya maua ambayo hapo awali ilikuwa mahali pake, pale kona karibu na mlango, ghafla imehamishwa kwa mita 1, sivyo? Basi mwanasayansi atatafuta mchakato uliosababisha hiyo kusogezwa. Hatafuti mtu fulani au mgeni kutoka sayari nyingine aliyesogeza hiyo, atatafuta mchakato. Na huo ni mtazamo wa kukwama. Yaani, ndiyo, huenda kulikuwa na mchakato fulani kama mvua imenyesha au barafu, lakini pia huenda ni mtu fulani. Na inatokea tuna miradi miwili tofauti inayopingana, kila mmoja ukivuta upande wake. Wengine wanatafuta mapenzi ya Mungu katika kila kitu na wengine wanatafuta mchakato. Maisha yetu ni ya muunganiko. Inabidi tutafute vyote viwili kwa pamoja. Na nafikiri moja ya makosa makubwa ya sayansi ya kisasa, ukosefu wa maendeleo ya kisasa uko hasa hapa. Basi inatokea kwamba sayansi tangu mwanzo inafanya kosa, haizingatii uwepo wa nguvu fulani yenye akili na uumbaji. Yaani inahusisha kila kitu na michakato ya bahati nasibu, sivyo? Yaani hii tayari ni kukata sehemu kubwa, tuseme sehemu fulani, sivyo? Eneo kubwa. Ndiyo, ni kweli kabisa. Jambo la pili la kuvutia ni mahusiano na mamlaka. Hili pia ni muhimu sana, labda hata ndilo la msingi zaidi. Hili litakuwa jambo la pili muhimu hapa. Mamlaka kwa asili yake, udhibiti, inahusisha kuficha maarifa, kuficha taarifa. Yaani, kadri mtendaji anavyojua kidogo kuhusu picha nzima, ndivyo anavyotekeleza kazi yake vizuri zaidi. Hivyo ndivyo ilivyo kimsingi. Sio kwa nia mbaya yoyote, lakini yeyote aliyewahi kujihusisha na ujasiriamali au kuanzisha shirika lolote anajua hili. Kwa sababu kadri mtu anavyojua zaidi, maarifa hayo yanaanza kumzuia, kwa sababu anaanza kufikiri kwamba yeye ni mwerevu zaidi na ataweza kufanya vizuri zaidi. Wakati mwingine inaweza kuwa kweli, lakini mara nyingi hii inaharibu mchakato mzima. Sasa sayansi kwa asili yake inakusudiwa kugundua na kuchapisha maarifa mapya. Na hapa ndipo tunapata aina fulani ya kitendawili. Mamlaka ambayo inalipa pesa kwa sayansi, inalipa kwa ajili ya nini? Rasmi inaonekana ni ili kugundua ulimwengu, kufungua, kujua mambo mengi zaidi. Lakini sehemu ya sayansi inashughulika na sosiolojia, na sosiolojia yenyewe inahusika na kujenga mifumo ya ndani ya jamii ya watu na hii kuchunguza moja kwa moja nani anaongoza, nani anatii, na kwa masharti gani anaongoza na kadhalika. Yaani inatokea kwa mamlaka inalipa pesa kwa sayansi, sivyo?
Lakini inalipa kwa njia ambayo inahakikisha sayansi haishughulikii baadhi ya mambo. Na sasa sosiolojia, tuseme, ni moja ya mambo ambayo yanazidi kufanya hali kuwa ya giza na kuchanganya kuliko kuifanya iwe wazi. Na kwa bahati mbaya, mambo hayo hayo yanatokea pia katika yanasambaa kwenye maeneo mengine pia. Kwa mfano, ikiwa unatoa kutokufa, basi inageuka kuwa unahitaji kurekebisha kabisa. Hiyo ni mara moja tutakuwa na ongezeko la wakazi, fikiria, na kila mtu ataacha kufa. Kwa hiyo, huu ni mlipuko wa haraka wa kijamii. Hii ina maana kwamba jamii inahitaji kubadilishwa kabisa, na hii ni tishio la haraka la kupoteza udhibiti. Hebu fikiria ulikuwa na watu 10 katika usimamizi. Naam, sawa, na kesho 10,000. Yo. Umati huu unawezaje kupangwa? Jinsi ya kumlisha na jinsi ya mavazi yake, jinsi ya kuiweka. Maswali huanza mara moja, ndiyo. Kweli, unajua, kuna kifungu kizuri katika moja ya hadithi zetu za uongo za kisayansi au riwaya. Hali ilikuwa kwamba tena, haswa katika siku zijazo zinazodhaniwa kuwa karibu, na mmoja wa wanasayansi huko kwenye shashlik na mwanasiasa anasema, na ikiwa kesho nitatoa injini ya mawimbi makubwa na watu kuruka galactic, hiyo itakuwa ya kuchekesha. Kuna uchaguzi kesho na hakuna mtu wa kupiga kura, kila mtu atakimbia. Hii inaonyesha moja kwa moja kwa nini mamlaka haina maslahi katika kukuza maeneo maalum ya sayansi na teknolojia. Hii ni wazi sana kiasi kwamba hata sidhani kama inahitaji kuthibitishwa. Inatokea kwamba sayansi tena inaenda kama inapingana na kanuni zake inaposhirikiana na mamlaka, inalazimika kujibadilisha kulingana na mamlaka inayoiwezesha kifedha. Huko, kwa sababu sayansi haiwezi kutengeneza pesa peke yake, hiyo ni hakika, sivyo? Je, inafadhiliwa kila wakati? Sayansi inapoanza kutengeneza pesa inaacha kuwa sayansi. Katika dhahania USA kuna taasisi mbili. Hii ina maana kwamba taasisi moja inashawishiwa na makampuni ya mafuta na nyingine inashawishiwa na nishati ya kijani. Kisha wanakuja jamaa kutoka kwa makampuni ya mafuta kwenye taasisi ya kwanza na kusema, tunataka utafiti unaoonyesha kwamba nishati ya jua sio bora na mafuta bado yana akiba nyingi sana, kwa hiyo bado ni safi vya kutosha. Ni safi zaidi hata kuliko nishati ya jua au upepo, kwa sababu kwenye mitambo ya upepo zinatumika vifaa vingi ambavyo haviwezi kurekebishwa tena. Na wanasayansi wanaandika, tafadhali, wanasayansi wanaandika utafiti kwamba ndiyo, nishati ya mafuta ndiyo bora kabisa, mwishowe ndiyo safi zaidi na kila kitu ni kizuri. Halafu, kwa kusema tu, wale wale wanasayansi au wenzao, kwa misingi ile ile, lakini katika chuo kikuu kingine, wanaandika ripoti rasmi kwamba nishati ya jua ndiyo safi zaidi, mitambo ya upepo ndiyo bora kabisa na mambo yote kama hayo. Hii ndiyo inayoitwa sayansi ya kuagiza. Hiyo ndiyo unayohitaji, ndivyo tutakavyokuandikia. Ndiyo, bado kuna hali wakati yule anayefadhili anaanza kushawishi mwendo wa utafiti, aina fulani ya muundo. Anasema, nifanyeni hivi. Sio jinsi unavyotaka, lakini kwa faida ya wanadamu wote. Na ninaihitaji hivi, ninakulipa na unaifanya hivi. Ndiyo. Hivi ndivyo ulivyoeleza karibu asilimia 95 ya sayansi. Hivi ndivyo inavyopaswa kuwa na haya ndiyo matokeo. Na hiyo ndiyo yote.